Amani ya Bwana Yesu Kristo, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Yohana 14 mstari wa 27. Katika jina la Yesu Kristo, mimi kuhani wa kifalme Bwana wetu Yesu Kristo kutoka Gombo Maranatha Church Tanzania. Amen. Neno la Mungu linasema, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyesha mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Neno hili liko katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 5 na tukianzia ule mstari wa 43 angalau mpaka 46 katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo ninakaribisha uwepo wako na ukuu wako kwa msaada wa Roho Mtakatifu na wale katende kazi juu ya nafsi na roho ya mwili na habari tusikilize na tufuatilie popote alipo katika hii sayari dunia. Amen. Nimesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, na huonyesha mvua wenye haki na wasio haki. Ni hakika tunapaswa kuishi maisha hayo. Adui yako unapaswa kumwonyesha upendo na kumwombea yule anayekuudhi na kuwabariki au kumbariki yule anayekulaani. Hii itakufanya kuwa mmoja kati ya wana wa Mungu wanaoishi katika sayari yetu dunia. Ni ngumu kweli kumpenda adui yako. Ni ngumu kweli kuwa na ushirika na adui yako. Biblia inatuambia tuwapende na kuwaombea. Mungu Baba anatufundisha upendo huo kwa sababu yeye anafanya hivyo kwa wote, hana ubaguzi. Leo hii tumeona hata tofauti kubwa ndani ya kanisa na kanisa jirani. Hakuna ushirikiano tena mzuri. Kati ya mtumishi na mtumishi fulani hakuna ushirikiano tena, kuna uhasama, kuna chuki, kwa sababu ya vitu ambavyo ni vidogo dogo vya kawaida sana. Huyu anaimba sana kanisani kwao, huyu hapa ana hiki, huyu ana maisha fulani yamebadilika. Chuki, wivu, fitina ziko nyingi sana. Lakini tunaambiwa katika neno la Mungu leo kwamba umpende jirani yako, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Tunapaswa kuwapenda wote. Tuoneshe upendo kwa adui zetu na tusiwachukie. Kikubwa hapa hatujaambiwa kwamba kushirikiana nao, lakini kitu kikubwa ni kuonyesha upendo kwao. Unapomwonyesha upendo mtu ambaye amekuwa ni adui kwako, ni kama vile kumpalia makaa. Inamfanya ajiulize, hivi katika hali kama hii bado ananipenda, ananipendia nini huyu? Lakini kuwapenda watu kama hao ni vyema, hata kwenda kuangalia katika shida zao inapowezekana. Unawatembelea, unaendeleaje mwenzangu? Yule adui yako umemkuta amepata tatizo, unamwangalia, unaendeleaje na maisha yako? Kuwa tayari. Na moja kati ya kigezo kigumu sana kwa watu wanaomwamini Yesu Kristo ni hii, kumpenda adui yako. Na hii naweza kusema wengi imekuwa ngumu kuweza kuiishi hii tabia. Lakini Kristo anasema tunapaswa kuwapenda adui zetu. Ni vema kuwapenda. Wao sio wamekosa upendo, wao wamebeba chuki na ghadhabu na hasira na laumu na ufitina, lakini sisi tutakuwa tuonyeshe upendo. Kwa sababu gani tunaonyesha upendo? Mungu ni upendo. Bwana wetu Yesu Kristo alionyesha upendo hata alipokuwa pale msalabani, akasema, Baba, wasamehe hawa kwa kuwa hawajui watendalo. Fikiria watu ambao wamemtesa na kumpiga na kumtemea mate na kumsulubu msalabani, bado Yesu akasema, Baba, wasamehe watu hawa kwa kuwa hawajui watendalo. Aliwaombea rehema. Nakumbuka tena na mtumishi mwingine aliitwa Stefano, wakati anapigwa mawe akasema awasamehe, na akaweka roho yake mkononi mwa Bwana wakati anapigwa kwa kosa ambalo hakuna alilofanya. Hata leo tunapaswa kuwapenda adui zetu. Je, wewe unanitazama pale ulipo, unampenda jirani yako? Unampenda rafiki yako? Unampenda ambaye ni kikwazo kwako pale ofisini? Ameweza kuwa kero ofisini unakofanya zile shughuli, ameweza kuwa msumbufu katika mtaa unaoishi, ameweza kuwa msumbufu kwenye labda ni mwenza wako katika ndoa, ameweza kuwafanya vitu ambavyo vinakukera, vinavyokuumiza, vinavyokuchaka, vinavyofanya umchukie. Unashangaa huyu, au uhusiano wako unakuwa mgumu kwake. Tunaambiwa tuwapende. Mpende katika hali hiyo alionayo, endelea kumwombea, endelea kumkumbuka katika kila jambo Lililo jema. Akikosea mwambie hapana mpendwa, hapa hutakiwi kufanya hivi, usifanye hivi. Akikujibu neno baya na gumu, mwambie hatupasi kuwa na maneno magumu kama hayo. Unatakiwa kumpenda, kumuonesha upendo, na unapomuonesha upendo kuna nafasi kubwa ya kutubu na kutengeneza. Tunapaswa kuoneshana upendo kama neno la Mungu linavyotuambia, tuwapende adui zetu na kuombea, na hii itatufanya tuwe wana wa Mungu, kwa sababu tunafanya Mungu Baba yeye ana tabia hiyo, Yesu Kristo anayo tabia ya kuwapenda adui zake. Kwa hiyo tunatakiwa tusiwapende tu wale wanaotupenda. Hii haitakuwa tofauti na watoza ushuru na watu wa mataifa ambao hupendana, hata wavutaji wa sigara hupendana na wavuta sigara, wanywaji pombe hupendana wanywaji pombe, wanashirikiana, hata washirikina washirikiana na washirikina. Lakini sisi tunatakiwa tuonyeshe kwamba tuwapende hata adui zetu na tuwashuhudie upendo wa Kristo katika maisha yao. Mbuzi wa jirani yako amejisokota kwenye kamba, ni adui yako, unaenda unamfungua taratibu, unamwondoa pale asije akafe. Ng'ombe wa jirani yako au ndama amedumbukia shimoni, unaenda kumtoa asife, japokuwa ni adui yako, hamuelewani, samahani nilikuwa namtoa hapa asikwame. Na unapoonyesha upendo kwake, hata kama atakuwa na ukali namna gani, utakuwa kumsamehe na kumpenda kama alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafundishwa kuwa na upendo. Somo kubwa hapa nasema upendo, uwe na upendo kwa adui zako, uwapende adui zako katika roho na kweli. Nitaomba kwa ajili hii, kwa hatua hii ili iweze kukusaidia. Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, neno lako limetuambia kwamba imetupasa kuwapenda jirani zetu na tusiwachukie adui zetu. Tuwaombee wale wanaotuudhi na kuwabariki wale wanaotulaani. Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana Yesu Kristo, ninaiombea hiyo familia, namwombea yule mpendwa katika jina la Yesu Kristo, ambaye walikuwa waelewani yeye na mwenza wake katika ndoa, walikuwa waelewani na ndugu yake wa kuzaliwa pamoja, walikuwa waelewani na mtumishi mwenzake pale jirani kwa sababu ya hiki na kile. Bwana wa majeshi, ninaondoa ule uadui katikati yao, ninaleta moyo wa upendo na ukarimu na kusameheana na ushirika mtakatifu unaotoka kwako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ili wapate kuwa wana wa Mungu katika dunia hii kwa jina la Yesu Kristo. Zile tofauti ambazo adui aliziweka katika nafsi zao na roho zao zikang'oke kwa Mathayo 15 mstari wa 13 na Yeremia 1:10. Ninang'oa, ninabomoa, ninaharibu na kuangamiza na kuziteketeza zile tabia zote mbovu za chuki, za hasira, za kuhesabiana mabaya. Ninaamuru zitoweke kwa jina la Yesu Kristo, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo familia, kwenye ile shule, pale darasani, pale kwenye bweni, ninaondosha kwa jina Yesu, kwenye ile ofisi, kwenye ile kiwanda, kwenye ile kampuni, kwenye ile kanisa, kwenye ule mtaa, ninaondosha kwenye ile taifa, naondosha kila roho za chuki, roho za kutokupendana, roho zote za kuwa na visasi, ninaondoa. Imeandikwa kisasi cha Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka kukombolewa kwa hiyo familia, kukombolewa kwa hayo makundi ambayo yalikuwa na mtafaruku, yalikuwa na faraka. Hiyo roho ya faraka iondoke katikati yao, hiyo roho ya uhasama iondoke katikati yao kwa mamlaka ya jina Yesu. Napanda roho ya upendo, roho ya upendo, roho ya upendo, roho ya upendo kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Ninapanda roho ya upendo, roho ya upendo na ushirikiano wa kweli. Ninaondoa uadui kati yao kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme wa amani Kristo Yesu, ingie katikati yao. Yohana 14:27, na ruhusu amani yako Yesu Kristo inayopita amani zote iwe katikati yao, kwa jirani zangu pale, kwa wale majirani waliokuwa wametofautiana. Napanda hiyo kwa jina la Yesu. Natembea katika magereza, katika vituo vya polisi walikuwa ikiwa kwa mama abusu, ninaombea wawe na upendo, wawe na amani kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye magereza ninaombea walikuwa vifungoni, Bwana akawahudumie wakapate kuokolewa nafsi zao na roho zao na milele huko, kwa jina la Yesu Kristo. Wasifie katika uovu wala katika dhambi. Ninaondoa roho za huzuni na maombolezo na chuki katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukapande amani na upendo kwa jina, kwenye zahanati, kwenye hospitali, kwenye vituo vya afya, kwenye shule, kwenye mabweni, ninapeleka upendo kwa jina lako Yesu Kristo. Upendo wako Yesu Kristo ukawepo katikati yao. Roho za chuki, husu na wivu na visasi na hukumu na kuchukiana na uadui katikati yao zikaondoke kwenye mtaa ule, kwenye mji ule, kwenye wilaya ile, kwenye tarafa ile, kwenye kata ile, kwenye mkoa ule, kwenye taifa lile, kwenye bara hilo, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika, Asia, Ulaya, Australia, 3 7. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo natamka kuruhusu upendo, upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo katikati yao. Bwana aliwapenda hata adui zao, aliwasamehe hata adui zake. Kwa jina la Yesu Kristo natamka huyo hali ikaonekane sasa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo Bwana ukaukuze upendo, roho ya kusamehe na kupendana katika jina la Yesu ikaumbike kwao. Ninaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Ni mimi kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo, Allista Albano kutoka Gombo Maranatha Church, Tanzania. Amen.